Kwa haraka haraka nadhani watu waliokuwa wanafuatilia mapema uchambuzi wa ule mchezo kuelekea fainali walikuwa wanafahamu nini kinaweza kwenda kutokea.
Yes.
Kwa sababu wazungu wanakwambia namba hazidanganyi.
Kabisa.
Siku zote namba zimenyoka. Hesabu kwenye kukokotoa bwana inakupa majibu sahihi.
Kabisa kabisa. Ndio. Hakika.
Nilisema katika michezo minne ambayo alicheza hapa Golden Ballers kwenye uwanja wa Baba Amani, katika michezo minne alifunga magoli 8, lakini pia akawa ameruhusu magoli 5.
Naam.
Ina maana alikuwa na wastani kwenye mchezo mmoja kuruhusu zaidi ya magoli 2.
Kabisa. Kabisa.
Lakini kwenye mchezo mmoja alikuwa na uwezo wa kufunga zaidi ya goli 1.
Goli moja.
Lakini mwenzie uhamiaji katika michezo minne alifunga magoli 9.
Yes.
Ina maana katika mchezo mmoja alikuwa na uwezo wa kufunga zaidi ya magoli 2 au 3.
Ndio. Kabisa.
Kwa sababu michezo minne magoli 9, ina maana mchezo mmoja ana uwezo wa kufunga goli 3.
Ndio.
Huyo ni uhamiaji.
Naam.
Lakini uhamiaji huyo huyo katika michezo hiyo minne ameruhusu magoli 4. Ina maana katika kila mchezo alikuwa na takwimu ya kuruhusu goli moja pekee, na hilo ndo ambalo amefungwa jana.
Moja. Kabisa.
Sasa jana unaweza ukasema kwa ufupi, kuna mchezaji mmoja, hii ndio ilikuwa fainali ya kwanza. Historia ndio imeanza kuandikwa jana tarehe 18 mwezi wa 8 mwaka wa 2024.
Naam.
Tumeshuhudia fainali ya michuano ya EFL mwaka 2024, Elolama Football League. Hii ni kubwa sana.
Yes. Kabisa.
Katika hiyo fainali, ndio fainali ya kwanza imechezwa, tumeshuhudia mchezaji wa kwanza anafunga magoli 3.
Wewe hat-trick kwenye finali.
Hat-trick kwenye fainali.
Changa. Anaitwa Changa huyo.
Kwani winga moja hivi acha kabisa.
Sasa kuna story ndefu ambayo labda Brown imekupita kuhusiana na mchezaji ambaye amefunga yale magoli 3.
Yes.
Kijana anaitwa William Baraka Changa.
Kabisa kabisa. William Baraka Changa.
Juni 22 mwaka wa 2023, ichukue hiyo, uwezi ukakuta hata Google.
Yes. Ndio. Naam. Naam.
Hiyo unaipata kwangu tu.
Hakika.
Juni 22 mwaka wa 2023 alitambulishwa Simba B akiwa amevaa jezi nambari 57.
Naam.
Alitambulishwa Simba B akiwa amevaa jezi nambari 57.
Ndio. Huyo kijana sasa.
Juni 22 mwaka wa 2023 alitambulishwa Simba B.
Naam. Kabisa. Okay.
Hakutambulishwa kama forward wala sio kama winga, alitambulishwa kama defender, beki.
Naam. Lakini jana akacheza kama
Kama forward udambu udambu na kupa bado.
Naam.
Aliendelea kucheza na kikosi cha Simba B. Kuna mchezo walicheza na Azam, Azam Simba B under 20 ya Simba walicheza na Azam, walipoteza.
Ndio.
Februari, kwenye Februari 5 hivi mwaka huu 2024 alikuwa na Simba B akiwa amevaa jezi namba 45. Alifunga goli na aliruka sarakasi kama alizoruka pale uwanjani jana kwenye mchezo wa Golden Ballers.
Kabisa.
Kwa hiyo dogo akifunga huwa anaruka sarakasi.
Kabisa.
Sasa kuna kitu kimoja mpaka hapo unaweza kusema mtoto wa Simba amewang'ata Golden Ballers.
Mtoto wa Simba amewang'ata Golden Ballers.
Amewang'ata Golden Ballers. Hiyo ndio headline ambayo mwandishi aliisahau kwenye gazeti letu la LFM.
Ndio. Bwana. Golden Ballers ovyo kabisa.
Kwa vile vitu ambavyo tumeviona jana kwa ndugu yetu Changa, kwa kweli sio vya kawaida.
Ndio.
Sasa naungana na Shalom.
Yeah.
Anasema moja kati ya wanafamilia wa Vitamin Asubuhi hapa, Baba Jado Josh Store, anasema kwamba ile namna aliyokuwa anaifanya yule kijana jana wanachanga, ile inaitwa Golden Ballers, kusali tu, kutoa sadaka.
Sawa bwana, Mr. Eddie, tuendelee huku. Sasa kijana huyu licha ya kwamba alicheza Simba B, lakini pia alikuwa ndo captain wa kikosi cha Simba B. William Baraka Changa alikuwa ndo captain wa kikosi cha Simba B.